Asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Tuamini kwamba siku moja mtalipwa. Amen. Mtalipwa kwa sababu mnapanda kwa Mungu, basi mtarajie kuvuna. Basi ningeomba kwa ajili ya neno la Mungu kwa ufupi, kwa jina la Yesu tuliye mama. Mamlaka yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwamba uzima, Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Tazama Bwana, ni wakati una majira haya, mtumishi wako ulionipaka mafuta niko mahali hapa. Naam Bwana, nitumie kama chombo katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Amen.
Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu. Naomba tusikilize neno la Mungu kwa ufupi. Tutasoma kile kitabu cha Ayubu, Ayubu 1 ule mstari ule wa 21. Biblia inasema, akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama. Narudia 21. Akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena nitarudi huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nilikuja ni uchi, nitarudi ni uchi. Amen. Huyu aliyefariki leo anaitwa nani?
John.
John. Wote tulio hapa mazingira haya, John leo ametukusanya kuwepo hapa. Amen. Sasa kama ametukusanya huyu John, hili neno limeenda kutimia. Amen. Kwa maana alikuja yuuchi, anarudi yuuchi. Amen. Tambua mwanadamu, hili neno linalohubiriwa si kwa ajili ya John aliyelala. Amen. Hili neno linahubiriwa kwa ajili ya wewe uliye mzima leo, ili kesho na kesho kutwa utengeneze njia zako, ili unapoondoka uondoke ukiwa salama. Amen. Mwenzetu ameondoka tayari, hatujui kwamba Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, na kama ni hukumu, kama ni uzima wa milele ni uzima wa milele, na kama ni motoni ni motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ndugu yangu kwamba duniani tunasafiri, na kama duniani tunasafiri, unatakiwa kuweka maandalizi vizuri kabla haujasafiri. Amen. Hebu tengeneza mambo yako mapema ndugu yangu. Anasema nilizaliwa ni uchi, ninarudi ni uchi. Haleluya. Basi kama utambue mwanadamu, chini ya jua unapita, na vitu vyote vilivyokuwepo vinapita. Mambo ya anasa zinapita, ulevi pia unapita, mambo yote hata eneo ya kujiuza na mambo kadha wa kadha yanapita. Basi ukitambua hivyo, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa kutengeneza njia zako, hata unapoondoka ujue kwamba ninaondoka katika mikono salama ya Kristo. Usiseme nakufa tu. Wote wanadamu tulie mahali hapa, niongee jambo moja ambalo utanielewa. Wanadamu wengi sana wote tunaogopa sana kufa, sio? Lakini kufa lazima tufe. Ukubali upinge kwamba kufa lazima tutakufa. Je, kama kufa kwako kutakuwaje? Mwisho wako utakuwaje? Kijana mwenzangu, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu. Leo tunauona mwisho wa John. Huo mwisho wako tunauona wapi? Tutauonaje mwisho wako? Leo kama unashinda kwenye pombe na kuna wakati unabebwa kutoka kule kwenye pombe na unaletwa nyumbani, je, mwisho wako utakuweje? Tunachozungumzia hapa, hatuhubiri kwa ajili ya huyu aliyelala. Tunahubiri kwa ajili ya wewe ambaye unanisikiliza, ambaye ni mzima. Leo ni zamu ya John, kesho ni zamu yako. Amen. Kesho ni zamu ya Pastor Nyundo unaomuona. Na kama ni zamu yangu, je, itakuwaje? Nitaondokaje? Ndugu yangu, unaweza ukachukulia masiala masiala, lakini ukweli halisi wenzetu wanasema be care. Yaani uwe makini. Amen. Na utambue kwamba Biblia inazungumza kwamba kama vile mwanadamu anafananishwa na ua, asubuhi linachanua vizuri na jioni linanyauka. Wewe ni ua, unafananishwa mfano wa ua. Na kama unafananishwa mfano wa ua, basi unatakiwa kutengeneza mambo ya nyumbani mwako mapema kabla Bwana hajaja kuchukua. Kabla Bwana hajaja kukuchukua wewe.
Kila mmoja aliye hapa anasafiri na ana siku zake, na kama una siku yako utaondokeje mpendwa? Siku moja nilikuwepo Makete, niliumia sana. Mwanamke mmoja alifia baa, siwezi kumtamka, lakini huo ni ushuhuda. Usiseme mchungaji anasema watu waliokufa baa. Alifia baa na alikufa kifo kibaya. Ndugu zangu, badilika, unaonisikia. Ubadilike kama unalala vilabuni, kama unafanya mambo tofauti na Biblia inavyotaka. Kama ni Muislamu pia badilika hayo maisha. Hauwezi kusema mimi ni Muislamu lakini unaishi maisha ya kumchukiza Mungu. Hauwezi kusema wewe ni Mkristo unaishi maisha ya kumchukiza Mungu. Kama mimi ni nuru niko hapa, maana Biblia inaniambia wewe ni nuru ya ulimwengu. Kwa maana mimi kama ni nuru ya ulimwengu nimesimama hapa, ninaangaza kuambia kweli kwamba tunasafiri na kule mbinguni haitaenda dini ya mtu. Kule mbinguni haitaenda dhehebu fulani. Mbinguni kule wataenda watakatifu waliochukia dhambi, walioacha uovu, waliokubali kuvua utu wa kale, wakakubali kutembea na Kristo, waliokubali kuacha uchawi na kukabidhi maisha yao kwa Kristo. Leo kwa nini unaenda kanisani na uchawi alafu unasema kwamba uko salama? Kwa nini unaenda kanisani alafu kirudi unaenda kwenye ulevi? Kwa nini? Hiyo ni Biblia gani? Na hiyo Qur'ani gani? Hiyo Qur'ani unayoifuata ni Qur'ani gani? Na kama ni Biblia, ni Biblia gani? Biblia inasema unywe alafu kesho ukatoe sadaka. Na watu wengine wamejidanganya, wanasema kwamba sadaka zao ndio zinazoweza kuwasamehe dhambi zao. Hapana. Utakatifu unatakiwa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uache pombe kabisa, acha wizi kabisa, acha ujambazi kabisa, tubu kwa Kristo, umfuate. Wewe wanafunzi wa Yesu walikuwa jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatutaki watumishi? Sikiliza niwaambie, yawezekana wapo watumishi sehemu mbalimbali. Hebu tuwahubirie hawa watu ukweli, hata kama wanauma, tuwaambie ukweli. Biblia inasema ni heri yule mwalimu anafundisha katika kweli, akawapeleka wale watu katika uzima milele. Anasema hukumu ya mchungaji au mwalimu itakuwa ni kubwa, kwa sababu mimi najua maandiko, naijua kweli, alafu ninapoijua ile kweli siwaambii watu kweli, nawapaka mafuta eti kwa sababu ya sadaka zako. Mimi nataka nikuambie leo Pastor Nyundo kwamba hizo sadaka zako hata utoe matilioni, lakini kama ni mchafu, unafanya uzinzi, unalala kilabuni, unaiba wake za watu, mbingu hauendi.
Amen.
Mbingu hauendi.
Amen.
Iwe ni nani, iwe ni nani, mbingu hauendi. Mbingu si ya mjomba wala ya shangazi wala ya ukoo, ila ni mbingu ya watakatifu wateule waliokubali kuacha maisha ya kale kufuata maisha mapya. Lazima tuambizane ukweli. Sasa injili za leo hizi ukihubiri kwenye makanisa yetu fulani, waumini wote wanakimbia. Kimbia, lakini ukweli umepata. Kimbia, ukweli umefanya nini? Uzinzi acha kabisa, uasherati acha kabisa, kuiba wake za watu acha kabisa, rizika na wakwako. Uchawi acha kabisa, na kuloga wenzako acha kabisa, kukupa acha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi injili leo ukihubiri, hizi injili leo ukihubiri, wa makanisa eti waumini wanakimbia. Kimbia, lakini utambue moto unakufuata. Lazima tuambizane ukweli. Sisi tunawasaidia serikali, amen. Sisi ni serikali nyingine ya mbinguni. Tunaambia watu waache wizi ili mapolisi waache wapungue kazi ya kukamata majambazi na wezi, vibaka na kadhalika. Amen. Mimi nisiwe na maneno mengi ndugu yangu. Their last warning. Onyo unaosikia Biblia inasema hiyo ni onyo la mwisho. Hata kama Qur'ani inasema ujue hilo ni onyo la mwisho. Hiki ni kizazi tupo kizazi.